Lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa uhai, na wakati huo nawashukuru sana wananchi wa Urambo kwa kunipa ushirikiano wa hali ya juu. Nichukue nafasi hii kuwapongeza sana Mheshimiwa Waziri Kigwangalla, Naibu Waziri Mheshimiwa Kanyasu, wakuu wa idara wote wa misitu, wanyamapori na kadhalika, watendaji wote, kwa kweli wizara hii mnastahili sifa, hongereni sana. Mmeanza vizuri, tunawaombea kila la heri, tunawatakia kila heri, muendelee na kazi kubwa mnayoifanya hadi wakati huo. Lakini pia nichukue nafasi hii kushukuru ushirikiano ambao nimeshakuwa naupata na wizara hii. Kwa mfano, alipokuwepo naibu waziri wakati huo Mheshimiwa Hasunga, nilimuelezea kuhusu mgogoro wa mipaka au migogoro ya mipaka nilionayo, na tukaenda naye mpaka Urambo. Namshukuru sana, aliiona akajaribu kusuluhisha, lakini baadaye akaondolewa kwenye wizara hiyo. Kwa hiyo naamini nyinyi mliopo mtafuatilia huu mgogoro ambao unazungumzia kati ya wananchi na mipaka. Sisi sijui kama nani wenzangu waheshimiwa wabunge, kama mnajua Urambo na sisi tuna game reserve. Mnaongelea Ngorongoro, lakini msisahau na sisi Urambo tuna game reserve. Kuna wanyamapori wao mnaowaona huko na sisi tunao, lakini pia tuna hifadhi ya msitu wa Ugala. Sasa kumekuwa na mgogoro wa mipaka kwa muda mrefu, hasa katika kata za Nsenda, Ukondamoyo, Ugala na Uyumbu, na hasa katika maeneo ya Lunyeta ambayo tulikwenda na Mheshimiwa Hasunga, Holongo, Rutenge, Magimagi, Izenga Batogilwe, Magangi, Tevela na sehemu nyingi tu. Chanzo chake ni nini, Mheshimiwa Naibu Spika? Naomba niwaambie wizara kwamba katika miaka 2007 serikali ilirasimisha mipaka ya vijiji na wakaweka mawe ambayo yapo mpaka sasa. Lakini baada ya kurasimisha mipaka, Maliasili na Wizara ya Maliasili na Utalii nao wakaja na mipaka yao ambayo ikawarudisha nyuma kama kilomita 4 hivi. Na bahati mbaya wakawachomea nyumba na mali zao. Tukalileta hapa wakati huo akiwa Mheshimiwa Pinda Waziri Mkuu, tulileta hapa kwa sababu tume iliundwa na matokeo yake yakaonekana kwamba kweli wale wananchi walionewa, wamechomewa mali zao, lakini walikuwa katika mipaka ambayo ni halali, ambayo iko mpaka sasa kwa kurudishwa nyuma. Na tukabembeleza wananchi wale, tukasema swala hili itaendelea kushughulikiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, mpaka ile sasa iko miwili. Mpaka wa serikali wa kwanza ambao ni halali kabisa, na Mheshimiwa Hasunga wakati aliiona, wananchi wa kule jamani wameendelea wanakuonesha mipaka kwa kufukua na mikono tu. Kwa hiyo kuna mipaka ile ya zamani ipo na ni mipaka sasa hivi ambayo imewarudisha nyuma. Maana yake ni nini sasa? Ni kwamba serikali iende ikakae na wananchi ione. Na mimi ningetoa wito kwa serikali yenyewe, kwa ni mali asili, lakini waende na ardhi, kwa sababu wao ndio waliweka ile mipaka ya kwanza kabla mali asili haijaja ni mipaka ya pili. Kwa hiyo wananchi wanaomba kwamba mwende mkaone, na nitafurahi sana kama mtafuatana na uongozi wa ardhi, nani, Wizara ya Ardhi, ili mkaone kosa la wananchi ni nini. Walikaa pale kihalali, lakini mkawachomea mali zao. Lakini mali asili ilipokuja na mipaka ya pili ndio ilisababisha wale wananchi wakaonekana kwamba hawako pale kihalali. Sasa wananchi wanauliza, je, mko tayari kuwarudisha pale walipokuwa? Kwa sababu kwa kuwapunguzia kilomita 4 sasa hivi hawana mahali pa kutosha pa kulima, na walizoea mashamba yao, na wafugaji pia hawana mahali pa kufugia. Kwa hiyo tunaomba sana serikali iende kule. Lakini la pili,
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.